Hapa unaishi Mukuru ama unaishi nje?
Ni nje kiasi.
Ah, okay. So unafanya nini hapa?
Tuko landscaping hapa hivi na nyasi.
Ah, okay. Unadili na nyasi.
Yes.
So imekuwaje experience?
Kung'ang'ana tu hivi.
Ni ku hustle.
Hustle, yes.
Ah, okay. Hustle imejipa.
Inajipa tu kidogo dogo. Yes.
Ah, okay. Sasa nyumba wewe najua huko Mukuru, lakini wewe nyumba kwa hiyo program yote unaonaje hiyo story? Unaona hiyo story kama ina make sense?
Ina make, yeah.
Eh?
Ina make tu sasa wajua huku hivi maji inafika kwa nyumba. Unaona huku mtaa huku hivi.
Ah.
Yeah.
Oh, huku sasa maji inaingia. Na
Huku mahali tunaishi huku hivi.
Ah, okay.
So hii naona kaa iko sawa, inajipa tu iko sawa.
Lakini kuna wase wanasema hii kitu si ni fake. Hata nimetoka kuambia tu mdosi hapa hii kitu yake ni fake. Anapata anachukua watu wengine, wadosi wanachukua hizi manyumba.
Hapo juu naona kaa iko sawa tu, unaona hadi huwezi pata huko mtaa. Iko sawa, mimi naona iko sawa. For me, yeah.
Iko sawa. So iendelee.
Iendelee.
Sawa, nimekubali story yako ina make sense. So unaona nimeitest, nimeona yenyewe iko sawa.
Na nikisha kulipa hivi unabomoa nini yako, structure yako, mimi naingia nisha hold, nisha award contract. So hapo hapo mahali wasee wamehama najenga.
Ya kujenga nyumba zingine hapo wase wamehama. So wenyewe tutamaliza hizo slums, eh?
Hiyo slum itaisha.
Hizo ni 12 acres already sasa tumesecure out of this movement.
Hiyo ni 12 acres already nimesikia out of this movement.
Ah, okay.
Pale hivi niko na ingine inaitwa Mariguini. Hapo karibu na Mater Hospital hapo, unajua hapo South B.
Yeah.
Pia ni part of this slum hapa hivi. Inaitwa Mariguini, pia hiyo shamba ni ya serikali. So pia hao watu tumewa enumerate, tumeenda tumewajua ni nani, tumewa negotiate na wao. Saa hizi ndio tunaanza process ya kuwalipa. Nisha pia peana kandarasi
Na hiyo ni how many acres?
11 acres.
So those are now 23 acres.
23 acres if you multiply, hii ilikuwa ni 55.
Na hii land hapa ni? Okay. So you're already half of this is already hapo.
Yeah. Hapo imesha replace.
Ah, okay.
So hivyo ndio tutamaliza hizi slums. Now the bulk of the slum hapa hivi is on private land.
Yes.
So tushaanza kuongea na mwenye ardhi kwa sababu hata ukikaa na hiyo ardhi na iko na watu occupation haikusaidii.
Na occupation.
So tumeanza kunegotiate na wao and we are going to have a deal with them. Unaelewa? Now we can be able to clear this entire Mukuru. Hii Mukuru tunamaliza yote. Na the same thing is happening in Kibera.
Lakini wacha tutest hii story yako. Hebu come boss. Kidogo. Come tu na hiyo. Come. Wacha tutest hiyo story yako tuone kama ina make sense tuipatie kwa mwananchi. Unajua hapa tunaweza ongea, lakini mwananchi, wacha mwananchi mwenyewe tu show hii story kwa aje.
Tunaweza piga.
Kuja kuja tu, usijali.
Kuja tu, usijali, sisi ndio tumekuja kwa site yako.
Niaje? Unaitwa? Shadrack? Shadrack, eh. Ulianza kufanya job hapa lini?
Ikianzaanza.
Eh?
Ikianzaanza tu.
Ikianza?
Yes.
Ah, okay.
Yes.
Huko ilianza lini?
Kuna site nilikuwa nafanya huko sasa.
Oh, okay. Na unaishi hapa? Unaishi Mukuru ama unaishi nje?
Ni nje kiasi.
Ah, okay. So unafanya nini hapa?
Tuko landscaping hapa hivi na nyasi.
Ah, okay. Unadili na nyasi. So imekuwaje experience?
Kung'ang'ana tu hivi.
Ni ku hustle.
Hustle, yes.
Ah, okay. Hustle imejipa.
Inajipa tu kidogo dogo. Yes.
Ah, okay. Sasa nyumba wewe najua huko Mukuru, lakini wewe nyumba kwa hiyo program yote unaonaje hiyo story? Unaona hiyo story kama ina make sense?
Ina make, yeah.
Eh?
Ina make tu sasa wajua huku hivi maji inafika kwa nyumba. Unaona huku mtaa huku hivi.
Ah.
Yeah.
Oh, huku sasa maji inaingia. Na
Huku mahali tunaishi huku hivi.
Ah, okay.
So hii naona kaa iko sawa, inajipa tu iko sawa.
Lakini kuna wase wanasema hii kitu si ni fake. Hata nimetoka kuambia tu mdosi hapa hii kitu yake ni fake. Anapata anachukua watu wengine, wadosi wanachukua hizi manyumba.
Hapo juu naona kaa iko sawa tu, unaona hadi huwezi pata huko mtaa. Iko sawa, mimi naona iko sawa. For me, yeah.
Iko sawa. So iendelee.
Iendelee.
Sawa, nimekubali story yako ina make sense. So unaona nimeitest, nimeona yenyewe iko sawa. Asante sana.
Hapo.
Sawa, unaweza rudi. So I think ile story then haiko ni hiyo, kuna kitu yani, kuna kitu bado haijashika. So I think hapo ndio tunafaa tupeleke, because najua earlier ulinipeleka kwa mahao hapa, nimeona zimefiti. So good job. Yes.
Thank you, thank you so much. Na sijui contractor yuko wapi? Ni huyu kuja kidogo wewe contractor. Unajua ndio huyu hapa anakuja. Ramesh.
Nilikuwa nimepatia kibarua ya kuweka instant shower.
Yes, imewekwa tayari.
Umeweka tayari?
By today evening tutakuwa tumefunga yote.
Unakuwa umefunga.
Yes.
Can you imagine instant shower
Instant shower ni a big deal.
Yeah.
Big deal.
is a big deal.
Yeah.
You know?
Unajua ile siku ya first nilikaa nilikuta wasee wakichukua selfie kwa bafu.
Yes.
Kwa wako na believe bafu iko ndani ya nyumba.
Na hao. Na choo.
Ndani ya house na choo.
Their own, yeah.
Choo, their own choo.
Yeah, personal.
Na ni yao wenyewe.
Yes.
Unajua wamezoea kushare na ni kulipa. Wewe Dennis, na ndio saa zingine mimi hushindwa hii story mimi huwa inanishangaza sana kwa sababu the way you judge,
Yeah. Yes.
there's a saying that how you take care of the most vulnerable people in your society is really what determines the greatness of a nation.
Yeah. Yeah.
You know?
Yeah.
So if 75% of our people live in squalor, where you pay to use a toilet, can you imagine? Mimi hata mimi nimeshangaa. Hao wasee wakati walipokuja kucheki hizi hao, wewe the things that you take for granted. Wewe uko na choo kama tano hivi kwa hao, sijui uko na master bedroom, uko na sijui ile mpaka unaita cloak room, kila bedroom iko na choo mpaka ya wageni.
Mpaka ya wageni.
Wewe those things you take them for granted.
Yeah. Yeah.
Huyu msee Dennis analipa kutumia choo. You know? Ama una time una make sure kama ukienda job huko unajisaidia huko, ukienda home mazee huwezi.
Huwezi, yeah, it makes sense.
Mpaka una nini.
Yeah.
Then usiku, especially the ladies and whatnot, watu wako na kasuku kwa hao. So nilichekia picha nikiona watu wanapiga selfies wamekalia choo. You know? So I think either there is a disconnect, okay? Maybe there is a disconnect, or we actually look down on a certain section of our people. Either we don't consider them to be worthy of decent living because Dennis, umesikia unalipa 172% more
Ukiwa kwa slum kwa unabuy kwa zile mawater courier.
maji unabuy kutoka kwa water barrels 172%.
Ah, eh,
So wewe ni maskini,
alafu nalipa more kuliko mdosi.
alafu unalipa more kuliko mdosi, unalipa kutumia choo, unalipa stima 140% more kwa stima because ile hata ni illegal connection, unaelewa? So sometimes mimi hushindwa ni either we are not the ones who are not communicating, but it's only until you go to and see how majority of our Kenyans live and then you realize we have a problem.
Lakini mimi nataka uniitie msee wako wa board, eh. Tuliamuaje hawa wasee ndio wanaingia? Kwa hiyo Mukuru yote tulidecideaje ni hawa specifically?
So hawako hapa.
Eh, endelea tu basi, unaweza nipatia hiyo story.
So venye ndio nimesema
Naona ni kama kuna mtu pale. Ule Mary.
nitie Mary.
Eh.
So the way walifanya ida huyo Mary mwingine, kwa sababu hiyo imefanyiwa na watu wa slum upgrading.
Oh.
Ama hata Umundi pia ni wa slum upgrading.
Oh.
Mary kuja. So they have to do what inaitwa enumeration, enumeration process. So wacha ule Mary akwambie huyu atakuwa Mary, hao ni wote wanaitwa Mary.
Yes.
Oh, wote wanaitwa Mary.
So inaonekana ni kama one of the qualification kufanya kazi kwa
Sisi wote.
Ah.
housing lazima unaitwa Mary.
Kweli.
Mary ni director wangu wa slum upgrading.
Ah, unajua Mary ina make sense cause unajua hata Yesu wakati alikuwa anatafuta place ya ku wakati wa census ilikuwa ni Mary.
Hata ya kula ya ilikuwa ni Mary pia.
Eh,
So Mary ndio director wangu wa slum. Nataka tu akupatie hiyo journey of how wali identify nani wanakuja kuishi kwa hizi hao.
wali identify. Nilikuwa nauliza PS, eh? Tuli identify aje nani anakuja hapa? Mbona hii Mukuru yote tulidecide aje ni hawa?
Nipatie ingine Mary mwingine ama utafanya tu mmoja at a time.
Kwa hiyo hawa kithao. Eh.
Okay, kuna ile site tulikuwa tumeidentify Mukuru hapo Sepo, because that land is government and we wanted to upgrade that land. So those people we identified there, the community, so that the minute we bring them here, we are able to upgrade the other land for other.
Land into so mli identify kijiji, si ati watu specific.
Yeah. No, it's kijiji. It's kijiji, yes.
Ah, so that you start acquiring ndio ikwe.
Yes, we start acquiring land for government.
Ah, okay, makes sense, makes sense.
Yes.
Ah, okay. Na kwa hiyo identification imekuwaje ukiongea nao wasee wanakuja hapo una feel wanasemaje?
Okay, it's a process because when we started, we started by sensitization.
Okay.
Tukaelezea hawakuwa wanaamini. Then again, we take like four sensitization processes. Then after that, Tukafanya enumeration. We have to know the people who reside in that settlement. So we enumerated everybody. From that settlement we had 3,900. Then watu wa board wakacome in.
Sasa akina Mary huyu.
Yeah, akina Mary huyu wakakuja.
Okay. Ehe.
Then they requested for those people who are interested in a studio or one roomed house. They registered and were given the conditions. So that's how we were able, we ended up having the 10 coming from Sepu, and we have another settlement in Mukuru, in Mariguini.
Ah.
Mariguini, we are still upgrading Mariguini. It's one of our projects. So when they visited here, they said, "We don't have to wait." They became excited and they said they cannot wait until we upgrade their settlement. So we are having like over 270 coming from that settlement because they said they want to come here. So with that, it has really made people so much interested, and they have seen it's a real project. It's real. Because the first time they said, "Oh, unatudanganya, hiyo ni uongo." We told them, "No, this is government project. And our intention is to upgrade and improve the lives of everybody living in slum areas." Yeah, to come up from that.
So wakati alikwambia ni uongo, uliwaambia nini?
Mwambia, as government, I'm a government worker, we cannot lie. I cannot just come from the office. I come to kwa kijiji kudanganya hao.
Nikuja kuwadanganya. Kuwadanganya, yeah.
Hao haiwezi, hata miaka yangu imepita ya kudanganya, siwezi
Ah, good. Na sasa wale wase uliongelesha hiyo wakati wakasema ni uongo na umewaleta wameona nyumba.
Yeah.
Umemanage kuongea nao tena?
I've seen several. There are those people who even said they are not going to register.
Eh. Eh.
Mimi, I will not be enumerated. Do they have come back to the office?
Wakisema sasa wako enumerated.
Now they want to be put in the program to be enumerated, because for social housing you must be enumerated. You have to have evidence that you have stayed in that kijiji.
Yes.
Then we give you a unique card. There's a card.
So,
It's not just ID. We give them an ID, a unique card, so that unique card, it has a barcode that you can really, if you have the barcode reader, you're able to see the details of that person. So that you cannot just have, because everybody will come here.
Oh. Yes.
Because these are subsidized houses. They are not, there's some services that they are not paying for. So we cannot let everybody come here. So you have to have be enumerated and you have that unique card.
So wale wase walikataa kuwa enumerated hiyo time, wameona wase wameingia, wamekuja kwa ofisi yao kusema manze tu enumerate.
Wamekuwa, tumekuwa na pressure.
I hope umewapatia second chance.
Now we gave them because we have the evidence that they were living there.
Yeah, okay.
Yes.
Ah, okay. Nashukuru sana Mary.
Thank you.
Asante sana.
You're welcome.
Haya.
Mwingine hapa.
Mary,
Yes.